Kwa hiyo maelekezo yalishatolewa ya kuhakikisha kila mtu analipwa kwenye maeneo sahihi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu mchungulie, angalieni tarehe zenu za kuzaliwa, kwa sababu mfumo umeshaboreshwa. Sasa hivi ikifika saa 6:01 kila siku ya kwa Mungu, iwe Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, mtu anayeonekana kwenye mfumo amefikisha miaka 60 anatoka, mfumo unamtoa automatically. Kwa hiyo hilo yote ni kujaribu kuangalia namna gani tunapunguza watumishi hewa ambao wametuletea fedheha kama serikali, lakini pia umefadhaisha uadilifu wetu. Kwa hiyo saa 6:01 mnatoka. Sasa tunapozungumzia mfumo unakutoa saa 6:01, maana yake ni nini? Ni lazima tuzitafsiri sasa kwenye mambo yanayotuhusu sisi kama watumishi. Maana yake kama ulikosea tarehe yako ukasema leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 9 mwezi wa 11. Na ili ufike miaka 60 leo utakiwa umezaliwa mwaka gani? 57, sio? 57. Aliyezaliwa tarehe 9 mwezi wa 11 57, yaani kesho anaamka hana mshahara. Leo ameamka hana mshahara. Kwa hiyo kama ulikosea tarehe, badala ya kuandika 67 ukaandika 57, unaweza kuona consequences zinazofuata. Kwa hiyo kuna wakati ilikuja lundo la watu wengi wamekatiwa mshahara wao, badala ya tarehe 1 mwezi wa 7 wakaandika tarehe 7 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mfumo ulipokuta umewachinja na kurudi kwenye mfumo huwa ni shughuli.